Welcome back and thank you for trusting Weekend at 1. Now, there was joy and jubilation in Kimori village in Mwea East Sub-County, Kirinyaga County, as family and friends joined hands in songs and dance to celebrate 112th birthday of Lucy Wambura Wang'ombe. The granny, who is a cervical cancer survivor and who has not lost any of her teeth or her memory, could not hide her joy as she cut her cake to celebrate this beautiful day. Wambura, a Mau Mau fighter, says her secret to a long life is healthy living, disclosing that githeri and traditional vegetables is a constant in her life. Despite having fought for independence, Wambura says she did not benefit in any compensation and now lives with her son as she does not have any land. Pauline Jerry, her daughter, narrated how the granny was diagnosed with cervical cancer in 2015 and had to undergo 10 sessions of radiotherapy. As cases of elderly cases continue to be reported across the country, the family has called on all Kenyans not to abandon their parents.
Shosho mara ya tano sasa. Sasa tunakuja kusherekea maisha yake akiwa hai, kwa sababu si wengi sana wangeweza kusherekea mashosho wao wakiwa hai. Tumekuja hapa na vitukuu na watukuu na sijui tunaita namna gani kwa Kiswahili, sijui ile tunatumia kwa Kiswahili, kwa sababu ni shosho mzee amefikisha miaka 112 na bado mwenyewe anajipikia mpaka wa leo, na ni cancer survivor, na amepitia mambo mengi sana. Alikuwa pia mpiganaji wa Mau Mau, hii vita ya Mau Mau, na tujasikia msaada yoyote amepatiwa na ya Mau Mau, amepata yoyote ya Mau Mau.
Hananga mambo mingi, haya tunakaa na yeye vizuri, anaweza kujipikia, anapika githeri, githeri yake haikuangi na maharagwe mingi, anapenda mahindi, alafu anapenda kanyama kanguruwe. Ile story tunakulanga sana na yeye ni za Mau Mau. Pesa ya wazee nilikuwa nataka kusema huwa inamsaidia, lakini inamsaidia kidogo, lakini ningeomba Mheshimiwa Gachagua mahali yako akumbuke huyu shosho juu amepigania Mau Mau, aweze kumsaidia kama saa hii anaishi kwangu. Kama ni shamba atafutiwe shamba, at least akuwe na mahali kwa kuishi.
And here from KTN, we say a happy birthday to the granny. In effort to enhance service